Naam, habari, mambo vipi? Ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi na leo bwana, kama ilivyokuwa ada ya kipindi chetu, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Nia na madhumuni ni kuelimishana, kujuzana na kupeana elimu ambayo huwezi kuipata mahali popote. Na leo hii bwana, Mungu ametupa nafasi ya kuweza kukutana na Prophet IPM, mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wanafanya huduma zao vizuri sana, lakini pia Mungu ametupa nafasi hii pia leo kuweza kukutana naye na kuweza kuzungumza naye na kuweza kumjua vizuri kiundani na kuweza kupata elimu na kumjua yeye vizuri na yote ambayo ameweza kuyapitia kama ilivyo katika utaratibu wetu wa kipindi cha Mikasa. Kwa hivyo leo tuko naye hapa na tunazungumza naye.
Mhm.
Habari yako mtumishi?
Salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin.
Sawa, sasa imekuwa kama bahati leo kuweza kukutana na wewe, lakini pia hata kwa watazamaji ambao pia nao walikuwa wana shauku kubwa, wengine wamekuwa wakikuona tu mitandaoni na wapi na wapi, lakini amekuwa na shauku kubwa kutaka kumfahamu IPM.
Ndio, ndio. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kabla ya kuanza, labda ukianza na introduction IPM, hata mimi nilikuwa nikijiuliza mara ya kwanza
Mm. Mm. Mm.
IPM ni nini na ni nani na imekuwaje kwaje ikawa IPM?
Okay. IPM.
IPM
Sawa. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa.
ndio,
Nafikiri ni kulifupisha tu jina langu kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais hayati Magufuli jinsi ambavyo alikuwa anaitwa JPM.
yeah. JPM ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaamua kulifupisha tu kwa sababu hiyo IPM ni Isaac Paulo Mahmud.
Na
Sasa yeye kuifupisha, wengine walikuwa wanashindwa kutamka Mahmud, si unajua katika lafudhi za Kiarabu kuitamka Mahmud kwa mtu Mkristo kidogo na inakuwa shida. Kwa hiyo ulimi unakuwa mzito.
Ulimi unakuwa mzito kidogo.
Kwa hiyo ili kuifupisha nikaona tu niweke IPM ili watu waweze Isaac Paulo Mahmud.
Sasa Isaac Paul Mahmud, hapo kwenye Mahmud ndiko ambako nafikiri kunaweza kukawa kunabeba maudhui kubwa sana ya kutaka kumfahamu IPM.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa nini kuna Mahmud alafu kuna Isaac, kuna Paulo?
Mm. Mm.
Yeah.
Nafikiri mimi nilikuwa Muislamu zamani. Nikisema nilikuwa Muislamu sio kama nilikuwa nimeibuka tu, nimezaliwa kwenye Uislamu, nimelelewa kwenye Uislamu, nimekuwa kwenye Uislamu, ndugu zangu ni Waislamu, lakini mimi nilipata neema ya wokovu, ndio maana unaona kuna hiyo Mahmud ambaye ni mzee.
Sawa.
Kwa mimi majina yangu baada ya kuwa nimempokea Yesu niliyabadilisha sasa. Ndio unaona hiyo Isaac, unaona hiyo Paulo katika na hiyo mwisho Mahmud. Mm.
Kwa niaba ya waliokuwa wengi na mimi pia natamani kumfahamu IPM, kipindi alipokuwa Muislamu, maisha yake ya Uislamu na sasa maisha yake pia ya wokovu, ilikuwaje akaokoka mpaka safari yake kuwa Prophet IPM kwa sasa, historia kwa ujumla.
Mm. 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 Okay. Sawa sawa. Kwanza jambo ambalo natamani dunia ifahamu ni kwamba kila kitu ni neema ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema Waefeso 2:8, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu na wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuende nayo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeokolewa kwa neema, na mimi jinsi nilivyo ni by the grace of God, kwa sababu nimezaliwa kwenye Uislamu, ndugu zangu Waislamu, tena Waislamu kabisa, so ile unajua kuna ile kugusagusa Waislamu jina, yani ni Uislamu ule kabisa, watu wanaswali swala tano, wanafuata yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, na kuacha yote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakataza kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Islam jina wanaita.
Of course mwanadamu ana madhaifu yake, yapo ambayo wanayakosea, lakini napozungumza familia ya dini, basi familia yangu ni familia ambayo ni ya dini ile dipa kabisa. Lakini kama nilivyosema, kwa neema ya Mungu ndo nilipokea wokovu. Hakikuwa kitu cha kawaida, kwa sababu Kuna ile tunasema mtu labda ametoka kwenye Uislamu amekuja kwenye Ukristo labda kutafuta, labda maisha yamekuwa magumu. Lakini hapakuwa na maisha magumu nyumbani. Hakuna ambacho tulikuwa tunakikosa kusema kwamba sasa bwana huyu natoka huku nikatafute maisha huku. Na kwa sababu sisi tumeelelewa katika dini, tumefunzwa dini, tunasema kuijua dini ni kama bahari, elimu ni bahari. Huwezi kujua kila kitu, lakini kwa kile kidogo ambacho mimi nilikijua, ninafahamu kwamba katika hasara kubwa katika Uislamu au kwa Muislamu, hasara kubwa kuliko hasara zote ni kuiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhamia katika dini nyingine. Hapo lazima unaitwa wewe ni murtadi, na adhabu yake ni kukatwa kichwa mpaka ufe.
Kukatwa kichwa mpaka,
Kukatwa kichwa mpaka, yani kutenganishwa kichwa chako na kiwiliwili chako.
yaani ukiwa Muislamu ukatoka kwenye Uislamu,
Ukaacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Uislamu ukaingia kwenye Ukristo, adhabu yake ni kukatwa kichwa. Yani hiyo inaonyesha namna gani ambavyo sio jambo la kuchezea. Na Qur'ani inasema min a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, inasema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufin ula suhuf Ibrahim wa Musa, kwamba ninyi msiangalie maisha ya dunia hii, msiangalie tamaa wala mali wala chochote chochote kile cha dunia hii, iko akhira ambayo hiyo akhira ndio ina kila kitu. Inna hadha la fi suhufin ula Ibrahim wa Musa. Basi kuna mfano wa watu mtakao takiwa kuwaangalia ambao walikuwepo katika dunia hii na leo hawapo, lakini mnaweza mkawa ni mifano mizuri kwa hao waliotangulia. Kwa hiyo mimi sikuwa na sababu ya kusema labda na acha Uislamu na kuja kwenye Ukristo labda kutafuta mke au kutafuta mali au kutafuta fedha. Imani yangu ndani ya moyo wangu nilikuwa ninamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala asilimia zote bila kupakisha hata chembe moja katika moyo wangu, na nikijua kwamba hakuna faida yoyote katika hii dunia ninayoweza kuipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuiacha dini ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapakuwa na sababu yoyote mimi kuiacha, lakini wengine wanasema wakati mwingine kulieleza jambo kama hili au kulizungumza jambo kama hili, wewe nafsi yako na Mwenyezi Mungu ndo mtapata nini majibu, au ndio mtaelewa, kwa sababu unaweza ukataka kuwaelezea watu kiundani wasikuelewe. Atakwambia njaa tu, wengine atakwambia tapeli wewe, wengine wewe kafiri, kila mtu anakupa jina lake, lakini moyoni mwako au mkasa uliokufanya mpaka kuamua kuacha hivi vitu vyote, kwa sababu mimi nafahamu kalma, ulimi wangu ulikuwa ni ulimi wa kalma ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na nilikuwa niko tayari mimi hata kufa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
jihadi.
Utakuwaje sasa unasema unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku unaogopa kufa kwa ajili ya hiyo dini? Basi wewe ni kafiri kama makafiri wengine. Tunasema adulakum wala tijaratin tunjilikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli watujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sasa anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mimi ni mmojawapo wa watu waliokuwa naamini hata kifo. Sasa haikuwa rahisi tu mimi leo niitwe Prophet IPM, hapana. Kuna kitu cha ziada ambacho kilinikuta au mkasa wa ziada ambao ulinikuta mpaka mimi kuamua kuiacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na leo kuitwa Prophet IPM.
Sawa. Sasa hapo kwenye kisa ama sababu ama mkasa, ndipo hapo ambapo mimi na yule ambaye anatutazama hapa tunafahamu, tunatamani kufahamu kiundani kabisa ilikuwaje, ilikuwa kuwa vipi, kwa utaratibu kabisa watu waweze kuelewa na kujua sababu hasa iliyosababisha.
Sawa. Kwanza kitu cha ambacho ningependa niwaeleze watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi duniani kote ni kwamba Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye, anamuongoza amtakaye na anampotosha amtakaye.
Ndio.
Na katika sheria za dini za Kiislamu hakuna sababu inayoweza kukufanya wewe kuiacha dini ya Kiislamu, haipo hata hii moja. Yaani huwezi kusema naacha dini ya Kiislamu kwa sababu kuna mwanamke mzuri sana kwenye Ukristo afu nitarudi, au naacha dini ya Kiislamu kwa sababu naogopa kufa. Yaani wewe huna sababu,
Haiko sababu.
haipo sababu. Yaani kwa mfano Tuchukulie tu sheria moja ya swala. Ikipigwa adhana unatakiwa uache kila kitu ufate
Kwenda kuswali.
kwenda kuswali. Usiposwali swala kipindi kimoja utahukumiwa katika moto wa Jahannam hukuba moja. Hukuba ni neno la Kiarabu lenye maana ya miaka 1000.
Hukuba.
Hukuba. Kwa kama kutoswali kipindi kimoja, Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakuhukumu kwenye moto wa Jahannam hukuba moja, yani miaka 1000 Kwenye moto kwa sababu ya kutoswali kipindi hiki kimoja.
Ukae kwenye moto.
Yani kwa mfano kwenye Uislamu kuna ile swala tano. Sasa ukiswali swala nne ukaacha moja,
Ina maana kuna moto miaka 1000.
kuna moto unakusubiri wewe wa miaka 1000. Sasa jiulize, ni Waislamu wangapi hawajaswali vipindi vingapi mara ngapi? Yaani hiyo ni sababu tu ya wewe kuto swali kwa wakati. Kuna adhabu kama hiyo. Sasa itakuwaje kwa wewe ambaye umehama kabisa dini?
Maanake huna mpango wa kuswali.
Yaani wewe una mpango wa kuswali tena. Unaona? Sasa vitu kama hivyo mimi navifahamu, navielewa, najua athari zake na ukubwa wake na upana wake kwa elimu ndogo niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa sababu haikuwepo, lakini mimi Kristo alinifuata. Na unapoongea vitu kama hivyo, nazungumza kutoka kwenye moyo wangu, kwa sababu mimi nimeshafuatwa na mashehe, maulamaa, wanazuoni
Ndio. Mashehe wakubwa.
kuniuliza kwamba ni kitu gani kilichokupata, ni kitu gani kilichokutokea, nini umepatwa na nini, si ndio? Mpaka umwache Mwenyezi Mungu, uiache dini yake na kuingia katika upande huu wa pili. Mwanzoni mimi sikupata hiyo nafasi zaidi sana, nilihukumiwa,
Kushambuliwa.
kushambuliwa, kafiri, auawe, auawe hivi, message za vitisho na vitu kama hivyo, ambapo mimi naamini huenda mimi nisingekuwa prophet ya IPM leo, nisingekuwa Mkristo kama ningepata nafasi, kama wangenipa nafasi ya kutaka kunisikiliza kilichonipata, kilichonitokea, huenda nisingekuwa IPM, kwa sababu mimi nitaka kuwaeleza nini kimenitokea. Kama ni ibilisi, ziko dua wanisomee, kuna rukia, ziko dua nyingi tu wanisomee. Wako mashekhe wamebobea kwa dua. Kama ni kitu kimenitokea, labda ni mapepo au ni majini, ziko dua za majini wangeniombea mashekhe wangu, kwa sababu daktari, tunasema daktari hujitibu, sivyo? Wako ambao wangenifanyia hivyo, lakini mimi sikupata nafasi ya kusikilizwa. Zaidi sana nilipata nafasi ya kuona kafiri wewe utakufa vibaya. Nazo message mpaka leo kwenye simu yangu za vitisho, mtu anakutumia message utakufa kama mbwa, si utafanya hivi, kifo chako hivi yani mtu hapati muda wa kukusikiliza, anakuhukumu direct bila kujua nini ambacho kimekutokea. Labda kwa ufahamu wangu mdogo wa dini, sivyo? Wao ambao wana ufahamu mkubwa wangepata nafasi ya kunisikiliza, labda wangeniambia bwana, tutakusaidia 1 2 3, au umerukwa na akili. Mimi sikupata hiyo nafasi, ndio nimefikia hapa nilipofikia. Sasa wanaiona athari yangu ilivyo kubwa sasa na impact nilionayo sasa hivi kwa dunia. Wengine ndo wanasema imekuwaje, imekuwaje, laiti tungejua, laiti tungejua. Lakini mimi siyafanyi haya kukomoa mtu, kukashifu mtu, au kujiona mimi ni bora zaidi kuliko mtu, kuliko Uislamu. Mimi siwezi kuwa zaidi ya Uislamu. Mimi siwezi kuwa zaidi ya Ukristo. Hapana, mimi ni mtu mdogo sana. Lakini kwa nafasi yangu naamini ningepata nafasi ya kusikilizwa na hao mashekhe, maulamaa, wanazuoni, huenda labda leo nisingekuwa IPM. Labda ninge bwana wangenirejesha kwenye mstari, si ndio?
Ungetafuta namna.
Wangetafuta namna, bwana huyu ndugu yetu amepatwa na mtihani, sasa tufanye 1 2 3. Sasa nirudi katika swali lako kwamba ilikuwaje mpaka hivi. Hiki kitu nawaambiaga watu, hata wewe nitakuelezea kwa ufupi sana.
Sawa. Kwa sababu hapa tunapata hii historia na tunapata na elimu. Tunajifunza humo humo ndani.
Nitakuelezea kwa ufupi sana kwa sababu tunahitaji masaa mengi sana kukuelezea namna ilivyokuwa mpaka mimi kumpokea Yesu na kusema moyoni mwangu kwamba sasa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa Muislamu, ndugu zangu Waislamu, nyumbani kwetu ni dini, yani ile typically kabisa dini. Siku moja niko msikitini, nikiwa msikitini nilikuwa niko kibla mbele kabisa pale, na mtu mzima tayari.
Hapo ushakuwa mtu mzima sasa.
Baada ya kuwa nimesoma baadhi ya vyuo vya Kiislamu, kiwepo Gongo la Mboto, Markaz, nimesoma Iringa pale chuo kikuu cha dini, Dar Urum, soma vyuo tofauti tofauti kwa hicho kidogo nilichokipata.
Elimu za juu kabisa. Ndio.
Sasa siku moja niko msikitini, kabla ile ya swala ya saa mbili, kabla ya swala ya saa mbili pale katikati huwa nilikuwa ni muda napenda kusoma Qur'ani huku tunasubiri saa mbili kasoro dakika 15 nipige adhana, then tuingie katika kuswali ile swala ya saa mbili. Sasa nimekaa pale nikapitiwa na usingizi. Sasa nikaanza kuona vitu ambavyo sijawahi kuviona katika maisha yangu nikiwa ndani ya msikiti pale.
Ukiwa msikitini hapo.
Yaani naona kama vile tuchukulie kama viumbe, vitu ambavyo havielezeki, yani aina ya viumbe ambavyo mimi siwezi kusema ni mtu kwa sababu yani mkono hauonekani, mguu hauonekani, kichwa kionekani. Kama jinsi unavyonaga zile picha kwenye mawingu zinatumwa zile, sijui tumeona kiumbe cha ajabu, vinakuwa vielezeki.
Ah, okay, kuna kama taswira fulani lakini sio maalum.
Yani unaona kama farasi, yani kama picha ya farasi ndani ya mawingu, kitu kama hiko. Kwa hiyo nikawa naona hivyo viumbe nikiwa yani usingizi unipitia ghafla hivi. Nikawa naona hivyo vitu. Nilishtuka, alafu moyo roho ikawa inaenda mbio sana. Kitu ambacho sijawahi kukiona katika maisha yangu. Basi sasa mashekhe walikuwa pale, baada ya kuswali nikawaelezea, wakaniambia huyu ni ibilisi, maibilisi, soma tu, piga rukia zako hapo hivyo basi unasoma tu dua.
Na wewe uliviona tu vikiwa vipo tu ama vinakusemesha, vinacheza au vinakuonyesha ishara fulani
Yani kwa sababu msikitini, unajua msikitini mimi nilikuwa silali hivi. Ulikuwa nalala hivi, unaangalia juu.
juu
Kwa hiyo nilikuwa nimejiweka hivi, usingizi ukanipitia. Kwa hiyo naangalia juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa naviona juu. Basi haikuwa serious hivyo, yani niona tu kitu cha kawaida, soma dua yakaisha. Sasa siku ya Ijumaa nilikuwa msikitini pale kibla pale, nisema Allahu Akbar, nimeweka mikono yangu hivi, wallahi mwanga ulitokea pale mbele yangu. Mwanga umetokea mbele yangu pale, mwanga ambao siwezi kuelezea, let's say taa au kitu chochote ambacho kinamulika kama huo mwanga niliouona hiyo siku,
kwa design ulivyokuwa mkali
kwa design ulivyokuwa mkali na jinsi ulivyokuwa unapiga. Mimi na uwezo wa kuangalia globe, sinaona hata hivi taa naangalia. Na uwezo wa kuangalia hivi, labda nikiangalia kwa masaa kadhaa ndo macho yatauma. Lakini ule mwanga hata sekunde moja nisingeweza kufanyaje kuutazama jinsi ulivyokuwa unapiga na upo pale kibla unapiga, unanipiga mimi hivi.
kutazama
Mimi nilichokifanya nikainama kwa haraka sana, nikainama. Alafu nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huku natetemeka. Ni Ijumaa hiyo.
watu wakiwa wamepanga
Watu wakiwa wamepanga mahafidh Qur'an wamekaa mbele hivyo, tumekaa hivyo. Natetemeka sana. Sasa sauti ikawa inasikia kwenye ule mwanga. Sauti ambayo sijawahi kuisikia toka nizaliwe, sijui ni nani. Anasema mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa. Hayo maneno nimekuja kuyaelewa baada ya kuwa sasa nimeenda chuo cha Biblia,